Esanga tona emani amunjale beni.
Maji na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Mfuatiliaji mpenzi wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kutoka channel ya kwetu ya JoFa Media, ninayo imani kwa hali na mali uko salama salimini popote ambako unaendelea kufuatilia habari zetu kutoka runinga ya kwako kwenye channel ya YouTube. Ni kukaribisha leo kwenye mara moja ama nyingine, ikiwa ni tarehe 1 Agosti mwaka 2023, na kukaribisha kufuata habari zetu mpya za leo, ikiwa ni mwanzo wa mwezi hii. Miongoni mwa habari tutakuletea ni habari toka huko Fizi ambako watu wasiojulikana wamepora zaidi ya laki 80 ya pesa za Kongo kwa watembeza pikipiki wane hiyo jioni ya saa 2 usiku tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2023 eneo la Ichwa kijijini Lulinda, groupment wa Shimnyaka Kaskazini. Kijana Dunia amekuwa mwanga wa vitendo hivyo, ameeleza kuwa watu hao walikuwa wanavalia sare za kijeshi na kushikilia silaha mikononi mwao, wamefanikiwa kumpora pesa za Kongo laki 80 na dola 5 za Umarekani akiwa akitokea Baraka na kujielekeza Lusenda.
Jana tulikuwa toka Baraka mpande ya Mavente, tulikiafikia fasi moja pale Ichwa kwa mzee Banganya tu pre ya mzee. Basi moto mbili za mbele yangu zikaingia mu ambush ya vijana walikuwa na mabunduki silaha mbili na kisu, bakanyang'anya kijana mmoja 800,000 plito za Makongo na dolari 5, simu yake Android. Montari mwingine wakamnyang'anya 40,000. Basi kwetu tukiafikia sie tulikuta deja bako processus ya kukimbia, na kutukimbia nikawaita bakakatala. Walikuwa silaha mbili hizo walikuwa nazo na mateni kabisa za FARDC, na hapo walipokimbia wakaenda nyuma yetu na wakaenda na hizo pesa za kiani. Sie kweli tungekubali, lakini sasa mazingira ambayo tunapoishi ndo mabaya, sababu unakuta kama pikipiki na kuharibikia vitobolo na kuharibikia buku na wanatengeneza, unashindwa namna gani ulale pale juu asikie usiku na kuingilia. Lazima tu najiforce ufike kunyumba me eneo zenye utakutana na wajambazi, ndo mtu aelewi, ndo shida ambayo tuko nayo. Ingelikuwa heri sana na watembeza pikipiki wakerebeshe namna ya kutembea usiku, sababu bunduki au silaha zinazagaa sana. Hiyo ndo za kama vile pendekezo, na serikali itufanyie duria. Wanajeshi anatembea usiku mzima juu ya kukinga raia na vitu yake. Sio hapa tunaibiwa, hapa tunaporewa, hapa tunafaa hivi. Ijapo serikali ipo na silaha zipo juu ya kuchunga wale wa manani population yake. Hii ndio naweza omba kwa serikali tufanyie duria kwa kupambana na hao wahalifu.
Na unastahili kujua kwamba visa vya uporaji kwenye maeneo hayo vyazidi kujirudilia siku baada ya siku. Tukijielekeza huko Kivu Kaskazini, ni kwamba mapigano makali yamewakutanisha wanajeshi wa muungano wa pamoja wa FARDC na UPDF dhidi ya waasi wa ADF tangu Jumatatu Julai 31 huko Kalianzuki, kijiji kipatikanacho ndani ya bonde la Mwalika eneo la Beni. Matokeo ya mapigano hayo bado kujulikana kwa mujibu wa duru toka jeshi. Mapigano hayo yamekuja baada ya kutangazwa Jumapili Julai 30 ya msemaji wa operesheni za pamoja FARDC na UPDF Luteni Kanali Mike Anzukei kutokubalika katika eneo la viongozi wawili hao wa waasi wa ADF. Kulingana na Luteni Kanali Mike, asema kwamba viongozi wawili wa waasi waliuawa karibu na mto wa Talia wakati wa doria uliofanywa na muungano wa wajeshi wa FARDC pamoja na hao wa UPDF. Huku ameongeza na kusema kwamba silaha 6 za kivita, risasi kadhaa zimepatikana pia. Asema Kanal Mark Anzukei, msemaji wa operation hizo. Tulipohojiana naye, kanali huyo amealika pia wananchi wa maeneo yote ya kivita kuungana na jeshi la taifa FARDC pamoja na muungano huyo ili kwenda kurudisha amani kwenye maeneo yote.
La communauté doit savoir que la patrie nous appartient. Nous devons tous nous unir pour travailler afin de reconquérir notre pays, reconquérir toute l'étendue de notre pays.
Jamii inapaswa kujua kwamba nchi ni ya kwetu, tujiunge kwa pamoja kutumika sababu la kuhakikisha nchi yetu nzima inapata amani, na hiyo itawezeshwa kwa uzalendo.
Et cela doit se passer par... Vous savez, nous avons remarqué que
Unajua, tunagundua kwamba sio yote yanayofanyika na kupitia DRC yanatokea nje.
tout ce qui nous arrive, ça ne vient pas de l'étranger. Nous sommes aussi quelque part responsables de ce qui nous arrive.
Kuna mara sisi wenyewe tunasababisha haya.
Les gens prennent les armes pour tuer leurs propres parents.
Watu wanachukua, kuna mara wanachagua hata kuungana na watu ambao wanaua wazazi wao, na tunaona kama ni shida la uzalendo.
Les gens préfèrent, ils choisissent de collaborer avec les gens qui tuent leurs parents. Je pense que c'est un problème de patriotisme. Nous devons tous nous réunir et travailler pour
Tunapaswa wote kutumika kwa ajili ya amani na kurudisha amani nchini kote.
la paix, pour restaurer la sécurité dans notre pays.
Tukisalia tu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni kwamba ni miaka 2 sasa tangu wanafunzi wamefunga shule na kuacha kusoma kutokana na usalama mdogo unaoripotiwa kwenye viwanja mbalimbali vya mapambano huko Kivu Kaskazini na Ituri, jambo ambayo inazidi kuwachoma mioyo viongozi mbalimbali na wazazi wa watoto hao kwenye maeneo hayo. Viongozi hao wameeleza visa tofauti vinavyowakuta watoto hao ambao wameacha shule tangu waasi wa M23 wamemiliki eneo la Bunagana kwa miaka 2 sasa. Eme Mkandambusa ni kiongozi wa moja ya kijiji huko Rutshuru, amealika waziri anayehusika na elimu nchini DRC pamoja na serikali kuu iliyoko huko Kinshasa kuchukua jukumu lao, sababu hali hiyo ni hatari kwa maendeleo ya vijana, hasa kwa wasichana ambao vitendo kadhaa vya hatari vinazidi kuripotiwa siku baada ya siku kutokana na muda mwingi wanaotumia wakiwa mitaani.
Wanafunzi katika tarafa la Rutshuru wamefanya sasa miaka 2 wakiwa wanapumzika bila kuenda shule, na hii inatokana na uvamizi ama agression rwandaise na occupation ya wa rebelle terroriste rwandais wa M23. Na hapa wanafunzi wamefunga masomo tangu prise ya Bunagana, ni kusema tumeobserve deux années blanches pa Rutshuru, na hii année blanche mbili inataka ongezeka kwa ya tatu kama hakuna kenye kitafanyika. Ni kusema ministre wa EPST asikuwe saa mtu aseni mwenye hana jibu kuwarole watu Rutshuru, atupatie jibu kwa wanafunzi wetu wanaokuwa ndani ya tarafa la Rutshuru, kwa sababu tarafani Rutshuru watu wamechoka kwenye makambi ya ukimbizi na wamerudia ndani ya vijiji zao. Ni kusema watu wamejaa kwenye vijiji omwe a 90%. Watu wamerudi, lakini masomo inafungwa, na hii kufunga masomo, wanafunzi wengi wasichana wamebeba mimba isiyokuwa ya kutaka, na wengine wa vijana wamejiunga na wazalendo ama magroupe arme. Ni kusema tunaomba gouvernement ione gisi ya kukamata vitu mikono, wakamata responsabilité yabo ame, waone gisi wafungule masomo, waongee na UNICEF masomo ifunguliwe. Na tunashukuru gouvernement gisi iko nalipa walimu. Walimu malgré deux années blanches wako wanapokea na vike wako wanapokea, hawawezi kuweza kudénoncer vike wao wako mu haki zao. Wenye wanateseka ndani ya hii maneno ni watoto wanafunzi wenye tunakuja sasa hivi kusemea, kuwatetea, ili gouvernement ione gisi ya kuwasaidia ndani ya njia ambayo gouvernement itaona ya karibu ya muhimu kuwarudisha kwenye masomo, wafungule masomo, wanafunzi waende kwa masomo. Mwaka jana tuliweza kuorozesha wanafunzi plus de 1600 pagoma na wengi ndani yao waliweza kupasser exeta, watapata diplôme, lakini wengi wao walibaki kwenye maeneo ambayo iko sous occupation. Ni kusema tunaomba gouvernement ione gisi ya kufungula masomo na vile vile kuenrôler watu huko ambako M23 haiko.
Unastahili kujua kwamba ni miaka 2 na siku kadhaa tangu waasi wa M23 wameteka kijiji cha Bunagana. Mtazamaji mpenzi, ninayo imani mlikuwa wengi sana ambao mliendelea kutufuatilia habari zetu za leo ambazo tulikusogezea kutoka maktaba ya The JoFa Media ambayo inakutangazia moja kwa moja toka DRC, nikikutakia pia kwenda kulike, kushare na kusubscribe channel hii. Pia unaweza kutuachia comment fupi, maoni yako, shauri, pendekezo kwenye chaneli yetu hii. Aliyekuletea habari siku ya leo ni mtangazaji wako mpendwa Banza Alain Taxis, nikikutakia Agosti njema.